Crazy Rocket now available on PMBet.
Bwana, tupo na PASCAL KABOMBE tunazungumza naye hapa. Imetamatika mchezo wa Singida Black Star dhidi ya Tabora United ndani ya dimba la CCM Liti, lakini kuambia kwamba mchongo ndani ya PMBet tunaendelea kuwa bora zaidi ndani ya nyota 149 nyota 23 alama ya leli kwako ambao unatumia simu ndogo, lakini kwako ambao unatumia simu janja yani smartphone, nenda sasa ndani ya www.pmbet.co.tz. Wenzako wanashinda magari, wenzako wanashinda pesa. Mimi naitwa Kaina, nipo na Amani Ndimbo nyuma ya kamera. Karibu tuzungumze na PASCAL KABOMBE. Leo ametazamaje mchezo, lakini pia ligi inaelekea ukingoni, ana mtazamo upi wa ligi msimu huu 24-25? Kwema?
Kwema kabisa, na hali ya kweli ni ya baridi, lakini namshukuru Mungu wewe upo, kwa hiyo hakuna kitakachoharibika.
Pole na hali ya hewa. Mimi tena jana na juzi ulikuwa na nani?
Sasa unajua pande za sumaku zinazofanana hazivutani, ila kwa sababu mimi na wewe pande zetu hazifanani, baridi hapa itatutambua.
Sawa bana. Tukizungumzia mchezo wa leo kwanza kabisa, Singida dhidi ya Tabora United. Singida ondoka na ushindi, lakini pengine ni mchezo ambao ulikuwa unategemea kwenda kutamatika hivi kulingana na ubora wa timu zote mbili.
Nilitegemea lakini sikutegemea magoli matatu, lakini niliona kabisa kwamba Singida kwa kikosi walichoanza nacho ni dhahiri walikuwa wanahitaji magoli mengi, na walionekana ni watu ambao wanashambulia zaidi kule mbele. Unajua kama mbele kule una mtu kama Jonathan Sowah ambaye umeona kasi yake, aliingia kwenye hii mechi akiwa tayari ana magoli 9 kabla ya mechi kuanza, na ameingia nusu msimu.
Yes.
Amepitwa na watu alikuwa amepitwa na watu wanne tu. Alikuwa amepitwa na Rupia, alikuwa na magoli 10 kabla ya mchezo huu.
Ndio.
Amepitwa na Ahoua, Dube na Mzize.
Sharia wa Mzize.
Lakini sasa hivi kapitwa na watu wawili baada ya magoli. Kwa hiyo unaona ni striker wa namna gani, na huyo ameingia kwenye dirisha dogo. Sasa unaanza kufikiria angeanza ligi ingekuwaje? Mbona shughuli ingekuwa ishabadilika huku tena? Kwa hiyo nilivyoona tukaanza Heru pia kaanza nje. Unajua yani anaanza mtu mwenye goli 9 amekaa nje mtu mwenye goli 10. Ili uone hicho kikosi ni cha namna gani. Kwa hiyo unaona kwa kweli jamaa walidhamiria. Lakini unaona kabisa kwamba amewekwa na Marusha K, ni mtu ambaye mara zote yuko juu akitafuta kushambulia. Lakini kaanza Victorien Adebayor, naye ni mtu pia wa kushambulia. Kwa hiyo alianza na kikosi ambacho unaona kabisa hawa wanatafuta magoli ya mapema.
Ndio.
Na ni nafasi tu wa kutengeneza, wa kuzitumia vizuri, pengine wangeondoka na magoli zaidi ambayo wamefunga. Tabora bado wanajitafuta. Baada ya kuyumba yumba kidogo tangu kipigo cha Yanga wakaja wakapoteza tena baada na Mashujaa, kwa bado hawajakaa sawa sawa kukaa kwenye ile Tabora United ambayo mzunguko wa kwanza wote tulikuwa tunaiona, kweli Tabora iko sawa sawa na hawajacheza vibaya, ila wamekutana na Singida wamecheza vizuri zaidi kuliko wao, na walikuwa wakatili zaidi Singida wanapopata nafasi ya kufunga, na kama walivyoona nafasi.
Mashujaa. Ndio.
Pengine kitu ambacho kingeweza kutokea kwa bahati mbaya kutokea ni Sowah kuondoka na mpira. Kulikuwa na uwezekano mkubwa kabisa kuondoka na mpira kama sio kupoteza zile nafasi nyingine mbili, ukiacha magoli mawili ambayo aliyafunga ya.
Ndio. Ndio. Lakini tukiangalia namna kasi ya timu ambazo sasa hivi tunaona wapo nayo, tuseme ni kipindi cha lala salama kama ambavyo mwisho wa msimu mwingi inavyokuwa. Kwako unaona kuna mabadiliko yoyote yanaweza katokea maana kwa mwendelezo wa timu zetu hizi?
Nilitegemea Singida wange challenge sana Azam kwenye ile nafasi baada ya mchezo wao ambao waliucheza hapa. Lakini sasa walivyokutana na Coast tena wakanishtua.
Walipopoteza
Yani kwa mama wanasema mzeze. Yani nini tena kimetokea pale?
baada ya kumfunga Azam nyumbani.
Alafu unaenda kupoteza na Coast kidogo. Sasa wamerudi tena wameshinda. Kwa hiyo kama wanakuja, yani unajua inakuja inakata ile. Ndio kitu ambacho kinatokea kwa Singida, lakini kwa namna ambavyo inaonekana wamejipanga vizuri kwenye kupambana hiyo nafasi ya tatu dhidi ya Azam, kwa sababu wanapishana alama moja, kwa chochote kinaweza kutokea, kwa sababu ukishika nafasi ya tatu wewe ni guarantee unacheza michuano ya kimataifa.
Ndio. Kimataifa.
Lakini ukishika nafasi ya nne itategemea nani bingwa wa kombe la CRDB.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ndio challenge. Kama atamaliza nafasi ya tatu ana guarantee, na walicheza mwaka juzi, msimu wa mwaka juzi, wanajua challenge yake walivyocheza Chamazi na kule Misri. Kwa hiyo nadhani pengine wanataka kusahihisha yale makosa ya kutoka mapema kwenye michuano ya CAF.
Sawa. Tukiwazungumzia pia Singida, tuseme michezo yao ijayo ya mbele inaenda kuwapima zaidi katika kutimiza malengo yao ambayo wanayatamani FA, lakini pia na Premier League. Wote hawa wanaenda kukutana na Simba katika na michezo hii miwili tofauti. Kwako ukiangalia safu ya Simba namna ambavyo uchezaji wao ulivyo, lakini tukiangalia Singida namna walivyokuwa bora katika safu ya ushambuliaji, unaona kunaenda kutokea kitu gani zaidi katika michezo yao miwili hii?
Hii michezo kwa kweli itakuwa na burudani aina yake. Burudani kwa sababu Unapocheza na bahati nzuri nimecheza mpira sio kwa kiwango kikubwa, lakini ukicheza na timu ambayo unatamani siku moja ikusajili, unacheza kuliko kiwango chako cha kawaida, kwa sababu unataka kuwaonyesha kwamba mimi nastahili kuja kucheza huko kwenu, au kwamba huko mimi nina namba yangu huko.
Kuna hilo bato.
Yaani kuna mtu kanishikia namba, ni basi tu mimi niko huku.
Okay.
Kwa hiyo kwanza hiyo ni kitu cha kwanza. Ndio maana ukisikiliza mashabiki wengi au makocha wengi wanaofundisha Simba na Yanga watakwambia wanatukamia sana. Hamkamiwi. Yaani mtu ambaye yuko nje ya hizo timu anatamani naye kuja huko, afaidi na yeye wingi wa mashabiki, wingi wa umaarufu, michuano ya kimataifa, umenielewa?
Ndio, kukua.
Ehe. Kwa hiyo Simba wategemee kwanza hiyo challenge ya kwanza kutoka kwa wachezaji bila hata kufundishwa na mwalimu kitu cha kufanya. Hiyo inakuwa ni challenge namba 1. Lakini challenge namba 2, Singida wanataka kujiweka kwenye hizo timu kubwa.
Ndio.
Sasa zisiwe tatu kwa maana ya Simba, Yanga na Azam, lakini na yeye awe wanne sasa. Yaani kutaja top 4 unamtaja na yeye kwamba zile timu kubwa za Tanzania. Kwa ni aina nyingine. Lakini anakutana na Simba iko sawa sawa. Rhythm yao ni nzuri, matokeo yao mazuri, wanafunga sana magoli.
Ndio.
Kwa hiyo ni mechi ambayo kama wataamua kupishana, huenda ikawa ni mechi ambayo itazalisha magoli mengi kuliko mechi zote za ligi.
Kama wakipishana.
Kama wakiamua wapishane.
Njoo kwangu nije kwako.
Ehe, yani wakiamua kucheza mchezo wa kambale. Unajua mchezo wa kambale?
Upoje?
Yaani kuanzia mtoto mpaka babu wote wana ndevu.
Okay.
Kwa heshima hamna.
Kila mtu anaonyesha ukubwa wake.
Wakicheza mchezo wa kambale tu watafungana mengi. Yani unaweza ukashangaa wakavunja pengine rekodi ya Simba na Yanga 96 ile ya 4-4.
Nene.
Kwa sababu kila mtu mzuri, huyo hao ana Lunyamila, hao ana Dua Saidi. Wao kwa funga wale wanafunga, mechi moja goli 8. Ambapo hajashinda mtu. Unajua magoli 8 huwa yanapatikana kwenye mechi. Lakini goli 8 alafu hajashinda mtu huwa haitokei mara kwa mara.
Ndio.
Kwa hiyo tutegemee pengine itakuwa ni mchezo wa magoli mengi kama kila mmoja hata waamua kumheshimu mwenzake, kila mmoja akaona kwamba anamweza mwenzake. Lakini kama wataamua kuheshimiana na nini, basi huenda ukawa mchezo wa mbinu sana na pengine tusipate ladha ambayo tunaitaka.
Sawa, tunaelekea Babati, Manyara. Fountain dhidi ya Young Africa. Baada ya kitambo kirefu pengine Yanga wanarudi tena uwanjani. Kwako unaenda kuona mchezo wa namna gani na umejiandaaje kwenda kushuhudia kabumbu hilo?
Mimi nimejiandaa kwa vingi kwa sababu kwanza ule uwanja wa Kwaraa mimi nimecheza pale.
Okay, mwaka gani?
Nimecheza 98 na 99. Hapana, 98, 99 hapana, umetashumta.
Ndondo au ulikuwa player kabisa?
99 tulicheza Mbulu, 98 nadhani ilifanyika Babati. Kipindi kile ulikuwa ni mkoa mmoja wa Arusha, bado hujagawanywa. Kwa katika sehemu ambapo mimi nilifanya vizuri nikaonekana mtu wa maana kweli kweli ni pale Kwaraa.
Uliambiwa leo usiniumizie.
Nimecheza pale boli mimi mwana. Kwa wale waliokuwepo kipindi kile wananijua. Kwa hiyo ni uwanja ambao na mimi pia na ufahamu kwa kuucheza kabla hujaboreshwa kwa jinsi ambavyo uko sasa. Lakini sehemu ambayo pia Babati mimi napafahamu sana. Lakini nataka niwe pia sehemu ya historia. Ili nikosa mechi ya Simba, lakini sasa nakwenda kuweka historia na mechi ya Yanga kwa sababu ndio mechi ya kwanza tangu uhuru Yanga kucheza Babati.
Kitambo.
Lakini ndio mechi ya kwanza tangu mkoa wa Manyara uanzishwe Yanga wanaenda kucheza mechi ya mashindano.
Ndio.
Na hawajawahi kucheza hata ya kirafiki pale. Kwa Yanga ndo wanaenda kwa mara ya kwanza tangu Yanga imekuwepo ndo wanaenda kucheza Babati.
Licha ya ugeni dhidi ya Fountain, kumbe wana ugeni mwingine wa eneo.
Yaani kuna historia nyingi zina, akishinda pale anakuwa ameshinda kwa mara ya kwanza. Sijui umeelewa eh? Akipoteza mkoa wa Manyara unaingia kwenye rekodi ambayo ni mikoa migumu kwa Yanga.
Kama ambaye hajawahi
Wakija mashabiki wachache ndio itaweka records, kumbe Yanga hawana watu wengi mkoa wa Manyara. Wakija watu wengi watu watafanya reference na mechi ya Simba na kugundua kumbe Manyara watu wengi ni Yanga.
Kwa ni historia juu ya historia.
Kwa hiyo kuna historia nyingi sana zinakwenda kuwekwa kwenye hiyo mechi. Achana na zile dakika 90. Nje ya dakika 90 Yanga anaingia kama favorite wa mchezo. Yaani inawezekani mechi ya kwanza Yanga alishinda 5 afu mechi ya pili ukaseme ni 50-50, no. Fountain anaweza kashinda mechi. Lakini kabla ya mechi huwezi kusema kwamba Fountain ndo favorite wa mchezo. Itakuwa ngumu.
Sawa, na shukrani sana.
Asante sana.
Bana, huyo ni PASCAL KABOMBE tunazungumza naye hapa, ametoa maoni yake kuelekea mchezo wa Fountain Gate dhidi ya Young Africa pale kwa raha. Namna gani ambavyo mtazama, lakini endelea kubaki ndani ya PMTV kwa taarifa zote ambazo sisi tutakusogezea pale mwanzo hadi mwisho. Nilikuwa na Amani Ndimo nyuma ya kamera, lakini nikwambie kwamba endelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa taarifa zaidi ambazo sisi tunaendelea kusogezea huko.